Wewe uliokoka. Wewe ni pastor. Nataka mimi niache pombe kanisa si.
Mzee aliuawa 2021 tarehe 22 saa 1 kwa bunduki. Na wakati aliuawa tukawa tunatafuta huyu mshukiwa na tulishika. Lipatikane Endebess kama ametoroka kwa polisi. DCI wote wakafanya kila kitu, wakaenda ballistic, wakapata kwamba hiyo ndio bunduki iliua mzee. Ya Musyoka anasema hana evidence. Alitaka evidence gani? Lakini chenye tunataka ni haki. Tumefanya haki mpaka 2021. Imekuwa huzuni ambapo tarehe 10 tunaambiwa kwamba hana hatia, ati polisi ndio walala darasani.
Okay, hatuna nguvu bali tunalilia
Koome.
Chief Justice Martha Koome. Wewe ni mama mzazi.
Na State Counsel.
Na State Counsel unaweza ingilia kati hii kesi.
Attorney General.
Unaweza ingilia kati hii kesi uone venye unaweza tusaidia tupate haki yetu.
Na kesi imetembea zaidi ya miaka 3. Kitu inatuuma sana ya kwamba yule mshukiwa alipelekwa kotini na evidence ya bunduki. Ile ganda yenye iliua mzee ilikuwa kotini. Mbona leo anatuambia kwamba ati after ruling ya kwamba mzee hakuuliwa kwa bunduki, ati ilikuwa sijui mambo gani. Sisi tunalilia Martha Koome, tunalilia Attorney General, tafadhali, mahali mnasikia sauti hii, sisi kama familia ya Mr. Olu Obayo, sisi pia ni Wakenya na nataka haki itendewe kwa ndugu yetu.
Tunataka from above evidence. Nataka tu ianzie juu mpaka hapa Busia. Mwenye amehusika na hiyo kesi ya kuachilia huyu mwenye ameua ndugu yangu, tunataka haki itendeke, huyu jamaa ashikwe, arudishwe korokoroni.